Asante sana kwa majina ni Isa Muriithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka bunge ya Manyatta Nakuru County. Nashukuru Mungu kwa vile amenifanya na vile sisi wa Kenya tuko tunaendelea, ingawa mambo imekuwa ngumu kwa Wakenya na yale mambo yanajitokeza. Kwanza niwape pole sana wale watu ambao wamewapoteza watu wao kwa njia ambayo isiyoeleweka wakiwa katika mikononi mwa serikali mwa polisi.
Ndio,
Mimi nalaumu serikali kwa jumla, sababu ndio inaongoza na ndio inapanga mikakati ambayo ni ya mambo ya ulinzi.
ndio, ndio,
Tumeona hii wiki Wakenya leo na jana mchana wote wamekujiwa na jambo ambalo lisilo la kawaida, kuona watu miili miili mpaka ya wamama ambao wameuliwa na wamekatakatwa, wamewekwa kwa magunia na wale serikali ile walichagua.
ndio, wakora washindwe pepo Shakahola ya pili, Shakahola
Ni jambo la huzuni sana.
gari ya Ruto ni mbaya,
Saa hii nikiongea naongea hivyo nikiwa nimekasirika sana, kama spika wa bunge ya wananchi Nakuru na pia mjumbe wa Mungu.
gari ya Ruto ndio, mwambie
Hii ni laana kubwa sana kwa nchi na uongozi ule unaendelea.
sana, shindwe, ndio mbaya.
Uongozi wa nchi umelaaniwa, sababu Kenya hakuna sheria ambayo inasema mtu ashikwe na auliwe bila sheria.
William Ruto imelaniwa, shindwe, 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 ndio, bila sheria, shindwe, shindwe, shindwe,
Hili ni jambo ambalo linakera sana.
ndio, shindwe,
Mimi nawaambia leo na nawahakikishia, inaonekana kwamba ile mambo ya Shakahola huko Mombasa, Shakahola saa hii imekuja Nairobi, katikati jijini Nairobi, huko Mukuru kwa Njenga.
shindwe, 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 iko imetoka ndio, ndio, ndio,
Hiyo ni mfano ya Shakahola, watu kuuliwa bila kufanya makosa, mtu kuuliwa ambaye hajakuwa amejitayarisha jambo kama hilo.
ndio, ndio sababu, ndio, ndio,
Sasa tunaona kuna watoto yatima, kuna wajane wameachwa.
hizi ni Ruto ni mbaya,
Sasa nchi imejawa na wingu la huzuni Kenya mzima.
ndio,
Ni jambo ambalo halikubaliki kabisa katika nchi ya Kenya, na hii yote tunarudishia kiongozi mwenye anaongoza nchi. Inaonekana serikali ni kama ilikuwa na haja kufungua bucheri ya watu Kenya.
sababu gani inafanyikana? Ni yeye, ndio, shindwe wewe,
Haiwezekani watu kuonekana wamekufa wamefungwa magunia.
ndio, shindwe,
Aidha, mimi naona hizi bado ni sacrifices zinafanywa ndio mtu akae tu bado kwa kiti, na hili ni jambo hatuwezi kubali kabisa.
wakula hizo mwili wa ndio, ashindwe katika jina la Yesu, ashindwe.
Jambo ni kwamba hakuna mtu atasimamisha haya mambo yanaendelea.
Hakuna hizo mwili, hakuna,
Mumeona kiongozi amefuta ma-CS wote, na hiyo hata haina impact kwa raia.
hakuna hiyo mwili, hakuna hizo mwili,
Hao ma-CS
hakuna hizo mwili zao,
sio waliua watoto wakati walikuwa kwa maandamano.
shindwe.
Ma-CS
Wao kiongozi ya William Samoei Ruto.
sio walionga ma MP kupitisha bill ya finance bill.
Tumechoka wana Kenya,
Ma-CS sio ambao wamekuwa wamedidimiza uchumi wa Kenya.
ndiye
Ma-CS sio walilipa ndege ya kwenda US ikakuwa imelipwa
wametukopesha wakufe
milioni 200 ndege tu ya kwenda US, kuonyesha kuna jambo ambalo linaendelea.
kiolela, mwambie
Wewe Ruto, mimi nikikuangalia, wacha kuegemeza mzigo wote kwa ma-CS. CS hao ni watu ulikuwa umeweka pale kwa sababu ya urafiki vile ulifanya kampeni, na hao hawatakuondolea mzigo ule wa jambo mambo yale umefanya mabaya kwa nchi ya Kenya.
ndio, na wamekufa gani? Wamefanya nini? Watoto nakufa vibaya sana,
Bado mambo inaonekana, sababu hata ukiwavuta jana miili imeonekana watu ambao wamewekwa kwa magunia.
inaonekana kiwazi ndio, hata una haya ile
Hao watu wamewekwa kwa magunia, unataka kutuambia ma-CS na umewavuta watahusika aje na watu wamekufa?
ni hawa na kome kome,
Watu wamekufa. So mimi ningeomba maGen Z, mumeona vijana wenu wameuliwa na wazazi wenu wameuliwa huko Mukuru kwa Njenga.
mwambie
So mfanye nini?
watoke,
Tuesday maGen Z, Muende muulizie wale wamewekwa kwa magunia, waliwekwa kwa nini na sababu ni nini na ni nini kilifanya.
Nini? Na wamefanya nini? Wamefanya nini? Mwambie.
Sababu bado inaonekana serikali hata ikiundwa kutoka kwa malaika wale wanajiita malaika hapa duniani, haitakuwa serikali, itakuwa tu kitu mfano.
Ndio. Watakufa tu. Hakuna. Serikali fake, fake, fake material, fake material, fake material.
Ni watu wamejificha, wanataka kuumiza Wakenya tu. Kwa hivyo hata coalition ifanywe, hata nini ifanywe, serikali ni ile ile itakuja kuua Wakenya pasipo sheria.
Ile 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 atoke kwa kiti, atoke.
Hii ni serikali ya kuumiza Wakenya na hakuna mahali, hakuna jambo litafanyika mambo yabadilike.
Ndio. Mtampeleka.
Inaonekana mtu yeyote akiingia kwa serikali ya Ruto anajichafua.
Ndio.
Kwa hivyo hata coalition ikitengenezwa saa hii, yule ataingia kwa coalition ya Ruto ajue ameisha kisiasa, ajue hayuko.
Ameisha. Hakuna.
Na nione Wanga Wanga wa Homa Bay, wewe usijifanye mzuri sana.
Wanga wewe. Ndio.
Gladys Wanga, nini nakufanya uambie watu wa Nyanza wasiende kwa maandamano ati si yao?
Wanga. No, kwa nini? Si yao nini?
Wacha ukabila, ukabila umeisha na maGen Z wamemaliza ukabila Kenya.
Ndio.
Sasa wewe Gladys Wanga, wewe unataka kuonyesha ati maandamano ni ya sehemu zingine fulani.
Hapa nakula na kula na Ruto. Ndiyo.
MaGen Z hawana ukabila. Wanga ni kuonyesha Wanga ulikula na Ruto, na kama ulikula na Ruto sisi hatutaki kujua, hiyo ni yenu, na ulikuwa na mipango ya kuwa deputy president wa nchi.
Hapa nakula na Ruto. Ndiyo.
Kwa hivyo umeona umeharibiwa sana, na ni vizuri sababu nyinyi ndio mmekuja kupembeleza punda kwa mteremko.
Ndio.
Gladys Wanga, where you are ashamed, be ashamed of what you have said to Kenyans.
Afanye kazi huko kwake, anyamaze. Ndio.
Haya si mambo unafaa kuambia Gen Z saa hii. Wewe unaonekana una ukabila mwingi sana. Kwa hivyo Gladys Wanga, umeanguka mtihani hapo haupo.
Yani mwambie.
Na kama ulikuwa unaona coalition inaenda kutengenezwa na Ruto na Raila, mtu yeyote atagusa mahali Gen Z wako ataisha. Na mulia na wahakikishia, wakati Raila aliingia pale, maneno ilianza kutoka mbaya mbaya, ilianza kutoka mbaya mbaya.
Mwambie ndio.
Kwa nini msijiulize kwa nini?
Ndio.
Hii ni kikosi Mungu ametuma, na
Ndio.
hakuna mtu ataimaliza.
Ndio.
Hakuna mtu atakuja kusema mambo ya Gen Z vile watapanga. Hiyo muondokee kabisa. Ukiingia pale uingilie Gen Z, wewe umeisha,
Ndio.
wewe umeisha. Naomba Gen Z saa hii kila mtu anafaa kusalimiwa na hawa.
Waamke.
Kuna huyu Koome na Bungei, Koome na Bungei mnafaa msalimiwe na Gen Z saa hii.
Ndio. Ule kome kome wewe. Kome kome kome. Mwambie kome.
Hakuna huruma tena Kenya, na hakuna ukabila Kenya, na hakuna corruption tena Kenya.
Ndio. Kome.
Hiyo imeisha na imeenda ikiendanga.
Ndio.
Imekuwaje watu umepewa kazi, unaona ni kama sasa umefika mbinguni, wewe ndio unatawala watu vile unataka.
Hajafika bado mbinguni, hajafika.
Bungei, tunajua wewe ulikuwa point man ya Ruto, na wewe Bungei, yale maafa yote yamefanyika Nairobi.
Hatajui hii uso ya Mungu. Mwambie.
Bungei, yale maafa yote imefanyika Nairobi ni wewe.
Ndio.
Tunataka kujua kikosi ile ulitengeneza ya kuua watu Nairobi, ndio serikali ya Ruto isurvive.
Ndio, mwambie kome. Ndio.
Tunajua wewe Bungei, wewe ndio ulikuwa point man ya Ruto Nairobi.
Kome. Mwambie.
Kwa hivyo tunataka kujua hata kama ni mahali umetumwa, mahali umehamishiwa, hapo mahali umehamishiwa, hapo ndio tutakutoa Bungei.
Ametumwa, ametumwa. Ndio, ndio, mwambie.
Hatutakupea nafasi. Wewe ndio ulikuwa point man ya Ruto hapo. Kwa hivyo niambie Wakenya, msidanganywe ati kuna mtu atakuja kutengeneza ati serikali ati ya Ruto isimame.
Ah,
Hakuna.
ndio.
Serikali ya Ruto imeisha.
Imeisha.
Saa hii anakalia kiti ya mtu mwingine. Kwa hivyo hata ile iko saa hii ni atoke aende, aachie mwingine yule Mungu atakubali akuwe rais wa Kenya.
Aende. Umejitokeza.
Otherwise hii mambo yote ni spiritual.
Hakuna matunda yako
Hakuna kitu mnaweza badilisha saa hii.
Na hakuna mtu atafanya serikali ya Ruto isimame. Hata akifanya coalition itaanguka.
Hata kuwa ameokoka.
Itaanguka. Na hata Ruto na wale wengine wote, naomba serikali ikiisha wawekwe ndani wote, hakuna kubembeleza.
Hata nina mama. Ndiye aende. Aende.
Tunataka waingie ndani wote, hakuna kubembeleza hapa.
Washikwe. Ndio.
Watu wamefanya Kenya
Kenya imebadilika. Kenya si sahi. Kenya
wamefanya Kenya kuwa mahali watu watakufa yani makoti inaogopa kesi zote za mauaji, wanaogopea sana, watakaji kusikia mtu amekufa mahali alafu ipeleke kesi, na mtu akikufa hiyo imeisha.
imebadilika. Kioleta. Badilika.
Hapana, hiyo itabadilika. Gen Z nawaomba Kenya mzima, Tuesday mtoke msimame na wale wamekufa, wale wameuliwa na askari, na kama si hivyo askari waseme watoe kikosi ile ambayo ilisababisha hayo maafa yote.
Watoke. Nyumbani. Ndio. Toke.
Hilo jambo lingine ni kwamba
Mwambie.
kuna mchakato ambao unaendelea tu wa coalition.
Ndiye.
Sasa masinyezi wameenda, sasa Ruto anatafuta watu wa Kenya mzima wale wataingia kwa serikali.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Itakuwa ni kazi bure sana majeshi wamefanya ati sasa watafute watu wa Kenya wengine walete.
hakuna.
Wakenya ni wale wale, na kama hawajasoma na yale mambo yamefanyika, hiyo coalition haitasimama, itakuwa imechafuka.
Ndio.
Hakuna coalition inafaa kutengenezwa saa hii Kenya.
Ndio.
Mimi naomba wa Kenya munisikize kwa makini sana, munisikize kwa masikini sana.
Ndio. Mwambie.
Nyinyi wa Kenya mmezoea jambo likipita mnasahau haraka sana.
Mwambie.
Watu wakifa mnasahau haraka sana. Sasa nasikia watu wakisema Ruto amefanya vizuri, amefanya vizuri, amefanya vizuri wapi?
Hakuna. Hakuna.
Hii ni kondoo, ni fisi imevaa ngozi ya kondoo.
Ndio, mwambie.
Huyu anavaa
Mwambie.
aangaliwe na atengwe na kila mtu. Huyo si mtu anavaa kuwa mbele ya watu, anaongea mambo ya watu, anavaa kukanyagiwa chini kabisa, aende akiendanga,
Mungu si mtu wa Mungu. Awekewe sumari chini.
aende akiendanga.
Ndio, awekewe.
Kwa nini coalitions? Kwa nini coalition? Hao wanasema coalition ati sasa umeona kuna watu maarufu Kenya sasa wanajitokeza, wanasema wawekwe kwa serikali, huyu awekwe kwa serikali, awekwe kwa serikali. Kwa nini?
Mwizi anawekewa
Ukiona mtu anataka awekwe kwa serikali ati ni maarufu, ujue anajia pandra, ni mtu wa kujipendekeza. Hata akienda pale hakuna kazi atawafanyia. Tumeona
hakuna, hakuna.
juzi watu majina ikija kwa masimu ati fulani anataka hii kiti, fulani anavaa ile kiti. Nakwambia hao watu mnataja hao ndio wanakuja kuharibu zaidi. Niulize, hamjasikia watu wa Mombasa wakitoa mtu wao? Hamjasikia mtu wa Turkana akitoa mtu wao?
Ndiyo,
Watu wa Meru hawajatoa.
ndio.
Watu wengine hawajatoa. Hao wanatoa, wanasema mtu fulani awekwe pale.
Kwa hiyo
Anawekwa kwa serikali gani? Hii ama ingine? Wakiwepo wasiletwe kwa hii serikali, na yule ataingia kwa serikali ajue jina yake imeharibika, sababu hii kitu yote ni mambo na ni Mungu, ni mambo na Mungu.
mwambie. Ndio. Dine.
Kwa hivyo hata mkijaribu yote itasambaratika na hakuna kitu mtasaidika nayo Wakenya. Kwa hivyo mimi nawaonya Wakenya, hii serikali ya Ruto imeanguka, msikimbizane nayo kuipembeleza ati irudi pale.
Ndiye. Hakuna.
Hii niende ikiendaga. Mimi na shida na Wakenya sana, hata kitu kidogo ikifanya sasa mnafurahia.
Wakenya
Mnafurahia nini?
maisha inakuwa
Hii ni kama kubadilisha nugu kwa msitu. Unabadilisha nugu unapeleka kwa msitu mwingine, nugu itabaki, nugu itabaki nugu.
itakuwa. Ndio.
Iko na mkia, haielewi, inapanda miti ovyo ovyo.
Ndio.
Kwa hivyo hii serikali ni kama kubadilisha nugu kwa miti kwa Kenya.
Hizi ni kunyanyasa watu, hizi
Nyinyi kwani mnatumia akili gani? Mnaona sasa ati mambo imefanya mnasikia iko mzuri.
akili zao.
Hapa hakuna kitu.
Akili zao hakuna, akili zao ni mbaya.
Hapa story iliisha kitambo, Ruto aende akiendanga. Mimi siwezi mpea nafasi.
Yes.
Mimi siwezi, mimi ni mmoja lakini najua Kenya nafanya. Nasema.
Wakati kudanganywa kwa
Wewe angalia Ruto. Wewe ulianza na siku 100.
Ndio.
Ukaambia watu nipeni siku 100, siku 100. Siku 100 ikaisha. Nipeni mwaka. Akapewa mwaka. Ndio hiyo imeisha.
Mwambie
Akakuja saa hii ni miaka 2. Huyo mtu mnafikiria atafanya nini? Saa hii amemfukuza CS.
hakuna.